Okay, naitwa Mboni Masimba, mwandaaji wa kipindi kinaitwa The Mboni Show, na pia The Mboni Show ndo wale ambao tunafanya mkono wa Ramadhani Iftar ambayo tulifanya Jumapili pale Karimjee Hall, na mgeni rasmi alikuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim. Lengo ilikuwa ni kuwakutanisha watoto yatima na watu tofauti tofauti, wachezaji, wanamuziki, wana maigizo, ili wafuturu pamoja na watoto wale yatima. Wakati tuko pale, Mheshimiwa Waziri Mkuu anafanya hotuba yake, anatoa hotuba yake, akapata memo kama kocha mkuu wa Young African atachangia dola 1000, na ilikuwa umati wote ambao walifika pale walisikia kocha alisema yeye atachangia wale watoto ambao walifika. Tulikuwa na vituo 6. Kwa hiyo katika vile vituo 6 akasema yeye kwa haraka tu ile atatoa dola 1000. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa coach Zahir Mwinyi kwa ajili ya makabidhiano ya ile dola 1000. Na mimi ile dola 1000 tutaiangalia rate ya leo, sijui ni kiasi ngapi, sijui 2200 na ngapi, tutaigawanya kwa vile vituo 6 vilivyokuwepo. Kocha, nashukuru sana, umenipigia simu, umeniambia pesa iko tayari, nije kuchukua pesa kwa ajili ya wale watoto ambao uliwaona, uliingua huruma, ukasema utachangia dola 1000. Mimi kama Mboni pamoja na crew yangu na management nzima tunakushukuru sana kocha kwa moyo wako, umetugusa.
Mimi nalizalika tu vile na ile hamu ya kusaidia. Juu najua Mungu akakupatia huku, inaweza kana na wewe utoe huku. Mimi naishi na ile principe ya kusema kama nalipata naweza kusaidia, kama inawezekana naweza kusaidia wengine. Na wakati nalikia pale sikujua ukubwa wa ile nani yenu ile.
Shughuli. Event.
Ndio maana nikasema sasa basi niwapatie, inaweza kusaidia wale watoto hata kununua sijue nguo, kuna ile nani itakuja sikukuu.
Nguo zaidi.
Mimi nawaza vile, naliwaza vile. Inaweza kuwasaidia kila mtoto apate chochote.
Kwa hiyo hii tutaangalia namna gani ambavyo tunaweza tukanunua labda nguo za watoto, lakini mimi nitawakabidhi wale wenye vituo pesa, tutagawana 6, wako vituo 6, kwa hiyo wote watagawana.
Asante.
Jamani, nashukuru sana. Ilikuwa tu kwenye makabidhiano kwa ajili ya kupokea pesa kutoka kwa coach mkubwa wa Yanga Mwinyi Zahera.